Karibu kwenye Kesi Mashinani.
Huyo kijana ni mwizi.
Mbona hukunipatia yangu ukapeana wenye unajua, mbona ukaninyima yangu?
Wewe tulikuwa tumeongea na wewe, sasa ningefanyaje?
Kesi Mashinani.
Hello, good morning.
Morning.
Naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio Maisha.
Yes.
Tunaongea na nani?
Naongea na Regina.
Regina, uko wapi?
Kwa Machakos.
Machakos. Regina, una miaka mingapi?
Yes. 19.
Uko 19. Unasoma ama?
Niko college.
Unasomea nini?
Nafanya advanced dressmaking na catering.
Advanced dressmaking and catering.
Yes.
Uko na boyfriend?
Tulipart.
Mulipart kwa nini?
Unajua? Gani nitakwambiaje?
Niambie tu nini ilifanyika, alikucheat ama wewe ulimcheat ama alikuwa hakuridhishi katika mapenzi yenu ama what happened?
Ye, nilipata alikuwa na demu mwingine. Then venye nilimuuliza akasema it's like siwezi mtrust. So mi nikamwambia kaa tu aliona hawezi kuwa faithful, afadhali tuachane.
So how long has it been since mwachane na your boyfriend?
Tuliachana January.
January this year. So from January mpaka sasa Oktoba tarehe 16 uko dry spell.
Imagine.
Sasa nimeona Kesi Mashinani ukasema kwamba Kesi Mashinani nimecrush Mbaruk Mwalimu na ningetaka kumweleza my feelings towards him. Now, Regina, this is your chance. Talk to Mbaruk.
Sawa, mpatie simu.
Mbaruk, chukua simu.
Regina, talk to me my dear.
Yes. Okay, mambo.
Poa sana, ni aje?
Iko poa.
Niambie.
Okay, kusema tu kweli, mimi nimekucrush sana tangu niachane na chali yangu. Nimekuwa single. Then, yeye nataka tu kukwambia I do love you.
Naam. Oh, do you?
Yes.
Ni mapenzi aina gani unaonipenda wewe?
Romantic love.
Ehe.
Yes.
Mwambie umempendea nini?
Yes.
Maanake ni mtu ambaye hata hujawahi kumuona na yeye hajawahi kukuona.
Imagine. Now we've not even met.
Ati mi sisi nimekupendea ati maybe juu sikujui ama nini nini.
Naam.
Mi tu ni kitu iko kwa heart yangu. Mi tu nikisikia tu sauti yako guy na feel something inaniambia ucha lini mpoa hivyo.
Yaani unasikia tu inatembea kutoka kwa moyo inashuka chini kwa tumbo kidogo inashuka mpaka kwa magoti mpaka kwa wayo.
Regina.
Regina.
Kusema tu kweli, I'm not kidding.
Huwa unamuota?
Sana.
Mara ngapi unamuota kwa siku?
Si eti mara ngapi, mi namfikiria sana tena sana. Hata asubuhi show yenu ikianza, unajua dad ni mwalimu, so anaamka mapema ndo ajitayarishe aende shule.
Naam.
Tuseme anatune station nyingine, mi naamka na mahasira, namwambia I want to listen to Radio Maisha, hadi masistangu wote wanajua.
Kwamba unampenda Mbaruk.
Nikuulize.
Yes.
Umesikia kwamba naoa Disemba?
Nilisikia.
Then
Ukasikia aje?
Nilisema guy, it's okay, wacha tu aoe tena ndoa yake.
are you crying, Regina?
Nakuja kushuhudia harusi. Sikufeel poa yenyewe juu.
Wa.
Regina, now that umesikia kwamba naoa Disemba,
Yes. Okay, see, I've told you openly, I do love you. Nakupenda sana.
What?
Nikisikia tu sauti yako, I feel, na feel vitu ndani ndani zinaniambia this is the guy. Nani si ati mimi sikatiwi huku shule. Niko na macrush wengi, but this for your sake. Hata kama uko mbali, hata kama hatujai meet, maybe I believe one day maybe we will meet, maybe tukiwe na watu wengi hivyo.
Mko na Toina Mbaruk.
Nakupenda sana.
Regina, Mbaruk Mwalimu is a player.
Nachezea timu gani?
Mbaruk Mwalimu hana mwanamke mmoja.
Ah, he's lying.
Mbaruk Mwalimu is going to break your heart into tiny, tiny pieces. Mbaruk Mwalimu is not a serious guy to consider even akuoe.
You're going to be the most unlucky woman kusema kwamba unampenda Mbaruk Mwalimu. So kama kwa mfano, yani that feeling, yani itoe, it is not going to help you because you've not seen him. Haujui lifestyle yake ni gani. Unanisikia, Regina?
Guy.
Regina,
This is a spoiled boy.
Yes.
He's just a spoiled.
Regina, let me tell you this.
Yes.
Hakuna mwanamume hupenda mwanamume mwenzake akiambiwa anapendwa. Si ni ukweli?
Najua.
Si ni ukweli?
Yeah, ni ukweli.
Si hata wewe unaona kwamba kuna wivu ndani ya maneno ya Billy, si ndio?
Unajua ni best yako, maybe anakujua sana.
He's just a colleague. Tunapatana tu hapa kazi asubuhi.
Wa, ni sawa basi, we kunaoa. Wish you all the best. Guy, so wewe unataka nikuprove aje? Si nimekwambia, guy, I'm serious, mimi nimekwambia.
Wewe uko shule and you're still very young.
No, mi si young. Yeah, mi si young kwa mapenzi. Young, maybe unaweza sema mi ni young kwa miaka, but mi si young kwa mapenzi.
You're just too young for love. Mbaruk Mwalimu is too big for you. So it is good you just utafute boyfriend ambayo yuko rika lako. Na sasa hivi unasema kwamba unafanya diploma in advanced tailoring. Ukiconcentrate katika career yako itakusaidia kusonga mbele na kuendelea mbele na nini na character yako na career yako, unaona? But starting kusema kwamba una crush on Mbaruk, this guy is not going to take you anywhere. Ata spoil maisha yako, hata career yako hautafata. At the end of the day utabaki unalia. Akupatie ujauzito kwamba uitoe, ukisha abort atafute mwingine amuoe. Unaona? That's what is Mbaruk.
Wewe acha kunichafulia jina bana.
Please just take that advice from me, sawa?
Sawa. Yeah.
Lakini concentrate na masomo yako, sawa? Please take that advice from me.
Regina, Regina, I'll take your number.
Yes.
I'll call you. We can be very good friends by the way.
Ni sawa.
Ni sawa mama?
Thanks.
Nakupenda.
I'm not in the idea uchukue namba ya nani, ya Regina.
We ni nini wewe?
Nakupenda pia.
Okay, bye bye.
Bye. Mwah.
Mwah.
Ah, Mbaruk Mwalimu.
Usemaje?
Mbaruk Mwalimu.
Yes sir.
Mbaruk Mwalimu.
My name, ongeza daktari wa nyege na huduma za kitandani.
Nimekuita mara ngapi?
Mara mbili.
Huyu ni mtoto wa miaka 19, Mbaruk.
Ehe.
19 years.
Ndio.
Alafu unacheza na hisia zake hivi, Mbaruk.
She's an adult.
No, she's a teen. She's not an adult yet.
Not really.
She's a teen.
Huyu ashapokea ID yake, amekwambia sio mgeni kwenye mapenzi.
Lakini ni teenager.
Ana tajriba, ana ujuzi wa nyuma, yani past experience.
Na haya mambo yako ambayo unasema semewani, angalia madhara yake sasa. No, Tom Japani, Linda Oriaso, this cannot continue. Nimekataa.
Bili Zari la Mantali hili bana.
Ah, no.
You only live once.
Mashinani.